One Pacific Park. Hapa ndipo mahala sahihi pa kuondoa stress zako. Wamekusogezea huduma mbalimbali zenye kiwango cha kimataifa. Hapa utajipatia chakula, vinywaji vikali na vinywaji baridi. Wamekusogezea duka la nguo ambalo limesheheni nguo za kisasa kabisa, nguo za wanaume na wanawake, bila kusahau watoto. Kuna viatu vya kisasa kabisa vya kiume, vya kike, bila kusahau watoto. Pia wanawake hamjasahaulika, amewawekea saluni ya kisasa kabisa ambayo ina kiwango cha kimataifa. Hapo utakutana na wabobevu wa hizo shughuli kama vile kupamba maharusi, kuosha na kunyosha nywele, bila kusahau kufanya scrub na mengine mengi. Vile vile One Pacific Park wanao ukumbi wa kisasa kabisa wenye viwango vya kimataifa kwa ajili ya shughuli mbalimbali kama vile mikutano, harusi, makongamano na mengine mengi. Usisahau wanapatikana Mbinga mjini. Unaweza kuwasiliana nao kwa namba zifuatazo: 0762895853 au 0652112220. Nyote mnakaribishwa.
Mtazamaji wa Hekima Online TV, karibu uweze kufahamu yale yote ya kimichezo ambayo sisi huwa tunakuletea kupitia Hekima Online TV. Uko nami Johnson Dembele, lakini pia tutakuwa na Andrew Matambi hapa kwa ajili ya kujadili mambo tofauti tofauti ya kimichezo, lakini bila kusahau nyuma ya kamera yuko mtaalamu mwenyewe Mr. Juhudi Kihaga ambaye anahakikisha mambo yamekaa sawa kabisa. Na kama unavyotazama hapa studio leo kumevamiwa, na kama unavyoona bila shaka utakuwa umeweza kupata picha yoyote ile ambayo inahusisha kuelekea katika mchezo mkubwa kwelikweli katika ardhi ya Tanzania pia na Afrika Mashariki na Kati na Afrika pia kiujumla, ambako siku ya Jumamosi Aprili 20 kutakuwa na mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, watani wa jadi kati ya wenyeji Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Na tayari mashabiki wa timu zote mbili wako hapo studio kwa ajili ya kuweza kuzungumza kuelekea katika mchezo wa siku ya Jumamosi. Je, nini ambacho wao watakizungumza tunao hapa, utakuja kusikia hapa kuelekea katika mchezo huu, nani ambaye pengine ana advantage kubwa ya kufanya vizuri hususan kuelekea katika mchezo huo. Yote yatasikika hapa kupitia Hekima Online TV kama tulivyokufahamisha awali, lakini pia tutakupa matokeo ya ligi kuu ya soka Tanzania bara katika michezo michache pia ambayo ilipigwa siku ya hapo jana na ile ambayo itachukua nafasi siku ya hapo kesho na kuelekea siku ya Jumamosi kiujumla. Siku ya hapo jana tumeshuhudia Kagera Sugar King'ala, Azam kibana mbavu wakiwa nyumbani, lakini pia Coastal Union pia wakitandikwa 1-0 dhidi ya Namungo Football Club. Yote tutajadili hapa, bila kusahau pia tutaangazia taarifa mbalimbali kutoka hapa mkoani Ruvuma, hususan zile ambazo zimeweza kujiri katika ligi mbalimbali ambazo zinaendelea katika wilaya ya Mbinga, bila kusahau matokeo mbalimbali pia mechi ambazo zimepigwa huko Tunduru na Mtumbo, Songea na Madaba huko na Nyasa pia. Yote tutayajadili hapa kwa kina zaidi kwa kile ambacho moja kwa moja sisi tutakijadili hapa. Kama hii haitoshi, tutapaa katika anga la kimichezo la kimataifa kuangazia kile ambacho kimeweza kujiri huko barani Ulaya, na kubwa zaidi tutaangazia kuhusiana na usiku wa ligi ya mabingwa barani Ulaya ambako siku ya hapo jana kuna michezo miwili pia ambayo iliweza kupigwa. Arsenal the Gunners wakiwa pale Germany wakifurumushwa nje katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, na Bayern Munich wakisonga mbele kwenye hatua inayofuata, lakini Manchester City hali ni mbaya wakiwa katika dimba lao la nyumbani, Real Madrid wakisonga mbele kwa mikwaju ya penati baada ya mchezo huu kumalizika kwa sare ya bao 1-1. Kwa hiyo Pep Guardiola hatakuwa naye pia katika msimu huu katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya kuanzia hatua hii mpaka hatua ya fainali. Real Madrid wameonyesha umwamba, tutakuja kuchambua kwa kina zaidi baada ya kuona timu za Spain mbili zikidondoka, maana FC Barcelona, Atletico Madrid ambao waliaga siku ya hapo juzi michuano hii kiujumla, basi wao wakabeba bendera ya Spain kuhakikisha mambo yakae vizuri kabisa. Tutakuja kujadili kwa kina michuano ya Europa League ambayo inaendelea siku ya hii leo. Tunafahamu Liverpool wana kibarua kikubwa kwelikweli mbele ya Atalanta. Mchezo wa kwanza ukifungwa 3-0 wakiwa nyumbani. Nini ambacho atakifanya siku ya hii leo ugenini tutakuwa nayo hapa, lakini pia tutaangazia Bayer Leverkusen pia ambao nao watakuwa dimbani siku ya hii leo dhidi ya West Ham United. Yote tutayajadili hapa kwa kina zaidi kwa hayo ambayo imeweza kujiri huko barani Ulaya kiujumla. Huko nami Johnson Dembele, Andrew Matambi tutakuwa naye nyuma ya kamera, Judy Kihaga ambaye anahakikisha mambo yamekaa vizuri, pamoja na mashabiki ambao umeona wako hapo studio wa timu mbili ambazo zenye upinzani mkubwa kati ya wenyeji Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Lazima uweze kuwapa hadhi yao kwa sababu ilianza Yanga ikafuata Simba Sports Club, na sisi Tunaanza sasa kuchakata kile ambacho moja kwa moja kimeweza kujiri siku ya leo, kuweza kutazama katika mjadala huu kuhusiana na kuelekea katika mchezo huu wa dabi ya Kariakoo Aprili 20 siku ya hii ya Jumamosi. Tuanzie na wenyeji Young Africans, wenyeji katika mchezo huo ambao tutawakaribisha Simba Sports Club, na tunaanza na Mzamiru Yassin. Usishangae jina la Mzamiru Yassin kwa sababu yeye amevutiwa tu na jina hilo, lakini yeye ni Yanga kindakindaki. Mzamiru Yassin, bila shaka uko sawa bini sawia.
Ya, mimi niko vizuri kabisa, afu niko vizuri na mzima wa afya kabisa.
Yes. Tutegemee nini kuelekea katika mchezo wa siku ya Jumamosi saa 11 jioni, mchezo wa dabi ya Kariakoo ambako nyie mtakuwa wenyeji mkikaribisha Simba Sports Club, ukiwa na advantage kubwa ya kushinda katika mchezo wa kwanza kwa mabao 5-1. Mbio za ubingwa zimeonekana zikinoga kwa upande wa Young Africans. Je, kile ambacho tulikiona mchezo wa kwanza huenda tukakiona katika mchezo unaofuata siku ya Jumamosi?
Of course kinaweza kikatokea na kinaweza kisitokee. Kwa hiyo mi naamini kwa sababu mpira ni mpira wa miguu una matokeo mengi sana, na mpira wa miguu una matokeo ya kikatili.
Yes.
Ila tunapofikia malengo ya kucheza dabi au tunapofikia kwenye mchezo wa dabi Simba na Yanga, Tanzania na nje ya Tanzania, kila mtu anakuwa na attention kubwa sana kutokana na ukubwa wa mchezo, ukubwa wa kila timu ambapo tunaenda kuziangalia hiyo siku ya Jumamosi.
Yes.
Kwa hiyo mimi naamini kitu kimoja kwamba tunaenda kupambana, ila asilimia kubwa sisi kama Yanga tumejipanga kamilifu kwenda kupambana na Simba tarehe 20 siku ya Jumamosi, na matokeo yaliyopita sisi tumefuta kabisa, hatutaki kuyasikia, hayatambuliki kwa sababu
Yaani yale hayatambuliki. Kwa hiyo tutegemee kuona mabango yale ya jiji la Dar es Salaam yakatoka yakaja mengine.
yanaweza katoka au yakabaki yale yale, manake zikija vile vile tena tutayaacha, lakini zikiongezeka tutayabadilisha, zikipungua pia tutabadilisha. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mchezo utakuwa mgumu. Mchezo uliopita umepita, rekodi ilishaandikwa. Kwa sasa tunaenda kupambania pointi 3, kwa sababu tukiangalia mpinzani wetu Simba, yeye ndo anafika kutuadaa sisi ili apate kombe, lakini mwisho wa siku bado naona nguvu zake zinaelekea kuwa nguvu za soda, hazina nguvu kweli kweli.
Yes.
Sisi tunapambana, tunahakikisha tunashinda kila game, yani mfululizo wa game, lakini tukienda kwenye dabi huwa ina matokeo yake, kwa sababu Simba na Yanga ni wapinzani wa jadi.
Yes.
Kwa hiyo naamini lolote linaweza kutokea, lakini asilimia kubwa zaidi sisi kama Yanga tumejipanga vizuri kwenda kushinda mchezo na kupata pointi 3 ili tuongeze hichi tulichokuwa nacho ili tupate ubingwa na maisha yaendelee, kwa sababu tunajua ukimfunga Simba tayari hakuna mwingine ambaye atafika kutuadaa na kutunyang'anya pointi. Kwa hiyo lazima tujipange, na tumejipanga na tunaendelea kujipanga nje ya uwanja, ndani ya uwanja. Mwisho wa siku tupate pointi 3 ili tuongeze tulizokuwa nazo. Tunaamini tutafikia malengo mazuri kabisa.
Jeuri hii kwa kifupi zaidi pengine wapi advantage Simba pengine kujisaisha makosa yao ambayo waliweza kuyaonyesha hapo awali na wakaja na mbinu ya ziada ambayo itahakikisha kwamba mechi hii ikawa ngumu kwa upande wenu binafsi na wao wakatumia makosa ambayo mtakuwa nayo.
Ya, mpira wa miguu ni mpira makosa of course. Kwa hiyo ukifanya kosa utahukumiwa, lakini naamini kwamba sisi tuna kikosi ambacho kiko kamili, kikosi ambacho kinajiamini.
Akiwezi kufanya makosa.
Sio kikosi tu ndani ya uwanja. Unajua makosa ya mpira wa miguu yanaweza katoka hata nje ya kikosi, kuanzia uongozi, benchi la ufundi.
Yes.
Kwa hiyo sisi Yanga moja kwa moja kwenye management yetu, kutoka bosi mkubwa juu kuja benchi la ufundi, kuja wachezaji. Kwa hiyo wote tuko comfortable, tunajiamini kweli kweli, kwa sababu toka msimu umeanza tunafanya vizuri. Tunapopoteza ndio tunapoteza, lakini kesho haturudii makosa. Ila ukiangalia wenzetu bado wanaweza kashinda leo, kesho wakafungwa au wakasare. Hawana mwendelezo ambao uko vizuri. Lakini issue ya dabi, hivyo vitu vyote tunavitoa. Ukimsikiliza afisa habari wetu Ally Kamwe amesema kitu kimoja kwamba mpira wa Simba na Yanga sisi hatuangalii Simba wabovu au wenyewe wanafelifeli kupata pointi.
Yes.
Wao ni Simba, sisi ni Yanga. Lazima tutoe hivyo vitu tuweke kwenye dabi katikati. Kwa hiyo sisi tunaenda kupambana na Simba iliyokuwa hai, Simba ilikuwa nzuri. Hatuangalii kama ina tofauti yoyote, sisi tunaenda kupambana na Simba. Kwa hiyo mimi naamini tunaenda kuchukua matokeo mbele ya Simba na maisha mengine yanaendelea, ila Lazima tuwe na imani kubwa na tuisapoti timu yetu. Kama hapo ulivyoona leo mashabiki wamefika wa Yanga kutosha, wa Simba kutosha. Hii inachagiza kwamba tunaenda kukutana dabi ambayo iko vizuri kweli kweli Afrika Mashariki na Kati. Hii ni dabi inatazamwa sehemu kubwa sana. Kwa hiyo mimi naamini sisi kama Yanga tumejipanga vizuri, tunaenda kupambana na kupata ushindi dhidi ya Simba tarehe 20 Jumamosi pale kwa Mkapa.
Sawa, huyu ni Mzamiru Yassin, namna ambavyo amezungumza hapa ya kutosha kabisa kuelekea katika mchezo huo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Mtazamo wake yeye kama shabiki wa Young Africans, binafsi yeye ameweza kuipa nafasi kubwa timu yake kama ilivyo kwa kawaida. Kila mtu huwa anavutia upande wake. Sasa tujaribu kusikiliza wengine pia kila ambacho moja kwa moja wao wanakuja nacho, yani mtazamo tofauti pengine wa Mzamiru Yassin. Bila shaka ndugu yangu hapa uko sawa kabisa kuweza kuzungumzia katika mchezo huo. Kwa majina pengine kwa huyu ambaye anatufuatilia kwa wakati huu kupitia Hekima Online TV, unafahamika kwa majina gani?
Kwa majina mimi naitwa Victor Tuluka, ni mkazi wa Mbinga, mtaa wa Msimbazi.
Yes. Ni mshabiki wa Young Africans.
Ni mshabiki wa damu wa Young Africans.
Ni mwanachama wa klabu ya Yanga ama wewe ni shabiki?
Mimi ni mshabiki. Mimi ni shabiki.
Yes, tueleze kuelekea katika mchezo ambao utapigwa siku ya Jumamosi. Nyinyi kama Young Africans, pengine kitu kipi ambacho cha tofauti mnaweza kaja nacho katika mchezo huo?
Yanga kama Yanga inafahamika kiujumla. Na mfumo wa timu unafahamika. Kama sisi Yanga, sisi hatuchagui mtu atakaye kuja mbele yetu.
Yes.
Kwamba safari amekuja Simba, sisi tutaishi naye hivyo hivyo alivyokuja.
Yes.
Ila kiukweli Simba inabidi awe na jicho la tatu sana kumkabili Yanga.
Yeah.
Kwa sababu sisi ukiangalia mfumo wetu wa timu toka nje ya uwanja tumejipanga. Na ndio maana unaiona Yanga inapata matokeo, haibabaishi. Na kwenye ubabaishaji ambao unatokea ni wao wenyewe wanasadiki wakisema hii timu hii basi tu Mungu mwenyewe ndo anajua.
Yes.
Kwa hiyo sasa Simba kama Simba inabidi wajipange kwa upande wetu wa Yanga, na sisi wenyewe tumejipanga kuwakabili wao.
Yes.
So kwamba wakija watatuchukulia kama sisi tuko bora hivi, tutawachukulia Simba kwamba wao wako simple simple, na sisi tutawachukulia wakiwa bora ili tuwaonyeshe vizuri.
Yes.
Tukiwachukulia simple ina maana kwamba hiyo game sisi tutaingia nayo na matokeo, na sisi hatuna matokeo yoyote.
Kwa hiyo bado mnaoiheshimu Simba Sports Club.
Tunaiheshimu Simba na tunauheshimu uongozi wao wote. Lakini siku ya Jumamosi uongozi na Simba itabidi watuache, sisi tuna jambo letu.
Ina maana kwamba kwa 100% mnaenda kuchukua ushindi mbele ya Simba Sports Club.
Hiyo haipingiki. Haipingiki kabisa, kwa sababu ukiangalia kikosi cha Simba na ukiangalia kikosi cha Yanga upande wa defense, Simba ameruhusu sana magoli.
Yes.
Yaani sisi pale tuna uhakika kwa lazima tumfunge Simba. Yaani tuna uhakika lazima Simba aruhusu goli dhidi ya Yanga.
Kwa hiyo kuruhusu kwa Simba magoli kwenye mechi chache, hii inakupa advantage kwamba huenda kutumia mapungufu yale.
Lazima tutumie mapungufu ya wao.
Mwalimu ameshaona sehemu ambayo inavuja tayari kashaziba pengine.
Ukiangalia ubovu wa Simba siku zote ni defense yao. Yaani defense yao ndio inayowapa Simba hatua mbaya ambayo wanafikia kuruhusu magoli mengi na kukosa ushindi katika mechi zao.
Yes.
Kwa hiyo kama mwalimu wao atakuwa amerekebisha, tutakuwa na plan B imradi tupate matokeo dhidi ya Simba. Kwa sababu hata sisi tuna walimu ambao wana vigezo vyote vya kuifundisha Yanga.
Yes.
Kwa hiyo hawatutetemeshi katika hilo. Lazima tupate matokeo. Ni game muhimu sana kwetu sisi, kwa sababu tukimfunga mtani, na hakuna kitu kizuri kama mtani kumfunga.
Yes.
Ukimfunga mtani bwana, unakuwa na raha. Yaani hata usipochukua ubingwa unakuwa na furaha kwamba mtani wangu safari nimemnyoosha.
Kwa hiyo hii inakupa jeuri kwamba kile ambacho kilitokea mzunguko wa kwanza ndicho ambacho kitatokea mechi ya siku ya Jumamosi.
Sidhani kama tunaweza tukawafunga nyingi kwa safari hii. Tunaomba tu tuwaheshimu zaidi, tuwapunguzie idadi. Hata tukipata goli mbili zinawatosha, kwa sababu kuna watu watakufa kupitia Simba. Kuna watu wataenda sehemu tofauti wakafanya vitu vya tofauti kupitia Simba.
Yes.
Umeelewa? Kwa hiyo tutawapunguzia idadi ili wasiumie sana. Manake tukiwanyosha zile zile za awamu ya kwanza au tukapitiliza zile za awamu ya kwanza, itakuwa tatizo zaidi.
Yes.
Simba itavurugika.
Kwa hiyo itakuwa dhama hiyo.
Simba itavurugika zaidi.
Unawaambia nini mashabiki ambao wanafuatilia kupitia Hekima Online TV kwa wakati huu ambao hawajapata nafasi ya kuja hapa?
Nachowaambia mimi wakae kwa kutulia. Game ya Jumamosi, sisi kama Yanga tumejipanga kuwakabili Simba.
Yes.
Haijalishi watakuja vipi. Hiyo game sisi kwetu sisi ni muhimu sana. Kwa hiyo wawe na amani na wasiwe na papala yoyote kusema eti oh, sisi tunaenda kupoteza hiyo game wala nini. Hiyo game sisi kwetu sisi ni muhimu. Kama Simba kwao ni muhimu, sisi ni muhimu zaidi.
Yes.
Kwa sababu kwanza tuna maumivu makubwa kama Yanga. Tumetoka klabu bingwa, tumerudi nyumbani.
Yes.
Umeelewa? Na tumecheza mechi mbili hizi za mzunguko wa ligi, tunakutana na mtani. Kwa hiyo mtani ajipange, kwa sababu sisi kule kama tulihujumiwa, kama hatukuhujumiwa, ilikuwa sahihi, haikuwa sahihi, tunaenda kumalizia hasira zetu kwa nani? Kwa Simba.
Kwa mtani. Kwa hiyo hii unaungana na Mzamiru kwamba bila shaka mechi hiyo ni ya kwenu.
Ya, haina tatizo lolote hilo, halipingiki.
Kama itatokea matokeo tofauti na hayo.
Yakitokea matokeo tofauti ni mpira. Lakini 90% ya Yanga dhidi ya Simba, Yanga na asilimia kubwa dhidi ya mpinzani wake Simba.
Lakini unakubali kwamba Simba anaweza kashinda mbele ya Yanga.
Anaweza, kwa sababu ni mpira, anaweza kushinda, lakini
Kwa hiyo katika 100% Simba unampa asilimia ngapi?
katika 100% Simba anapewa 35% tu, nabaki na hizo zinazobakia.
Wewe unabaki na 65. Sawa, tukushukuru sana ndugu yetu kwa kutoa maoni yako binafsi kwa kile ambacho moja kwa moja tunakizungumza hapa, hususan kuelekea katika mchezo wa siku ya Jumamosi, DERBY ya KARIAKOO.
Haina shaka.
Joto limezidi kupanda kama unavyoona hapo studio. Mashabiki wa Yanga wamesheheni kweli kweli. Tayari huku 4-2 au ndo matokeo tayari?
Ndo matokeo halisi. Ndo matokeo halisi.
Sawa, basi tunaweza tukampunguza Mzamiru hapa, alafu mwingine apate nafasi ya kukaa hapa kisha naye aweze kuzungumza hapo kuhusiana na mchezo huo siku ya Jumamosi ambao unasubiriwa na watu wengi kweli kweli. Bila shaka hapa tuanze na yupi? CAF Champions League au NBC Premier League?
Sisi wote ni wamoja yote. Tuanze na CAF chama kubwa.
Tuanze na CAF au? Aha, sawa. Basi tuanze na wewe. Bila shaka wewe ni shabiki kindakindaki wa Young Africans au umevaa jezi tu?
Ni shabiki kindakindaki.
Ni shabiki wa Yanga.
Yeah.
Unaitwa nani?
Naitwa Six Mtu Dennis Komba, ni mkazi wa Msimbazi.
Yes.
Yeah. Niko hapa kama shabiki wa Yanga. Nimekuja kuwaondoa shaka mashabiki wa Yanga wote mnaonisikia time hii hapa hii.
Yes.
Kwamba Yanga tunajiamini na timu yetu na tunaamini kabisa mpinzani wetu ni mtu ambaye ni mtu ambaye tunaenda kuchukua point tatu bila shaka.
Sawa sawa. Mechi yenyewe unaitazamaje siku ya Jumamosi, kwa sababu Simba tunavyozungumza kwa wakati huu wako pale visiwani Zanzibar wakiendelea kujipanga kuelekea katika mchezo huo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Je, ni moja ya mechi ambayo kwako wewe utakuwa tofauti na wenzako ambao umeweza kupita, ama ni moja ya mechi ambayo ni rahisi kwa jinsi ambavyo unavyoitazama?
Ni mechi ngumu. Ni mechi ngumu kwa sababu ni mechi ngumu.
Unakiri kwamba ni mechi ngumu.
Simba ni timu kubwa na ni timu ambayo tunaiheshimu, kwamba tukiifunga sio kwa kubaitisha.
Yes.
Tunaamini kabisa tunakuwa tumemfunga mtu mkubwa na ambaye anajiweza.
Sawa sawa.
So tunaichukulia kwa jicho la uangalifu sana kwamba tunaenda kupambana na mtu ambaye anajiweza kutokana na ubora wake.
Yes.
Lakini yote kwa yote mimi kama Yanga najipa asilimia kwamba naenda kuchukua pointi tatu.
Yes.
Kwa sababu soma la kwanza nachukua pointi tatu kwake nishachukua vya kutosha. Na hata hivi hapa alipo ana mshono bado hajapona vizuri, lakini naenda kupiga pale pale kwenye mshono.
Yes. Kwa hiyo tutegemee ngapi kwenye mchezo huo?
Nafikiri zitakuwa chini ya 5 kidogo, ila haziwezi kuzidi chini ya 3.
Chini ya 5.
Zitakuwa chini ya 3, chini ya 5, lakini haziwezi kuzidi chini ya 3.
Yes. Sawa sawa.
Yeah.
Mtu gani ambaye ya pengine unafurahishwa Master Gamondi aweze kuanza nayo kwenye kikosi, yani kikosi kizima, baadhi ya nyota wale ambao pengine walikosekana kipindi kifupi ambacho kimepita, wewe ungependa wepi ambao waweze kupata nafasi kwenye kikosi cha Young Africans?
Kutokana na baadhi ya wachezaji kupata majeruhi, tuna nyota kama watatu ambao ni makini sana. Lakini kati ya hao wote nafikiri nafasi iende kwa Pacome Zouzoua.
Yes. Apate nafasi.
Kwa sababu Mkude anaweza akaziba pengo la Aucho.
Ijapokuwa anacheza Aucho, mechi chache ambazo zimepita kacheza. Yuko fiti.
Ya, lakini utimamu wake nafikiri sawa anacheza, lakini bado hajarejea kama tunavyotarajia. Lakini yote kwa yote kama ataingia vizuri basi tutafurahishwa mashabiki na pia tutapenda.
Yes.
Lakini yote kwa yote ningependa nyota Asikosekane. Kama itatokea basi kutokana na mazingira jinsi yalivyokaa, Pacome Zouzoua akae ndani ya uwanja.
Yes. Ili aweze kuvuruga mipango ya timu pinzani.
Yeah.
Kalifanya shughuli kubwa kwenye mechi ambayo iliyopita ya 5-1. Kwa hiyo performance ambayo alikuwa nayo unategemea kwamba huenda kama mwalimu atampa nafasi kwenye mechi ya Jumamosi akaonyesha kile ambacho anacho.
Naamini ataenda kufanya vile vile.
Safu ya ushambuliaji yupi ambaye unampa nafasi kubwa ya kucheza?
Safu ya ushambuliaji nafikiri aanze Mzize.
Mzize. Aanze kwenye steka wa mwisho.
Striker wa mwisho aanze Mzize, aje Msonda. Kama itatokea huku mbele labda baada ya dakika 60 na ngapi za mwanzo kuna mabadiliko, tunaweza kumweka Gwede.
Yes.
Lakini nafikiri itakuwa hivyo kwa sababu akishaanza Mzize na Msonda na Pacome kama atakuwepo humu ndani, hiyo dakika 65 naizungumzia kuja kufanyika mabadiliko ya kumuingiza Gwede, tayari maana Yanga ina matokeo mazuri.
Yes. Sawa sawa.
Na hakika na hilo.
Una uhakika na hilo. Bwana, sisi tukushukuru kwa mtazamo wako, kwa kile ambacho moja kwa moja umekizungumza, hususan kuelekea katika mchezo ambao unaofuata wa ligi kuu ya soka Tanzania bara siku ya Jumamosi. Bila shaka ndugu yangu hapo uko tayari pia kuzungumza kuelekea katika mchezo huo ambao binafsi bila shaka utakuwa umejipanga kwa kiasi kikubwa ili kuweza kupata matokeo jinsi ambavyo una shauku kubwa ya kuona je, lile pila ambalo lilipigwa kule Afrika Kusini litapigwa pale Benjamin Mkapa?
Aise, kwanza nikushukuru kwa majina, naitwa Irenaeus Landulila, lakini ya kimchezo pia wenyewe wanapenda kuniita Justin Muringa, lakini kwa sasa hivi Joseph Gwede.
Yes. Joseph Gwede. Bila shaka mnafanana Joseph Gwede.
Joseph Gwede. Joseph Gwede. Wanapenda kuniita hivyo Joseph Gwede kwa sababu kutokana na timu ninayoshabikia, kwa mapenzi yangu mwenyewe, wala hata sikulazimishwa.
Yes.
Kwa hiyo nikipata maumivu nayapata mwenyewe, nikipata raha naipata mwenyewe, ila saizi niko nanengeneka kwenye raha.
Sawa sawa. Tuelekee katika mechi yenyewe. Wewe kama shabiki wa Young Africans, ni moja sehemu ambayo silaha kubwa ambayo imesalia sasa hivi ni kuona unamfunga mtani. Uwezo huo bado unao ama matumaini hayo ya kupata alama tatu mbele ya mtani yako asilimia ngapi kwako wewe binafsi?
Matumaini ya kupata pointi 3 kwenye hiyo mechi ya tarehe 20, 100%.
100%.
100%. Kwa sababu mimi naingia sina hofu, ila mtani anaingia akiwa na hofu ya kwamba du, pale ninapoenda nilishakandagwa.
Yes.
Je, na sasa hivi naenda kujitetea kukandwa au naenda kukandwa vile vile?
Yes.
Kwa mimi nasema hivi, kwenye mchezo wa kesho kutwa tarehe 20, akifika kwa kujiamini kwamba naingia kwa kujitetea, basi anaweza akajitetea au akaongeza spidi ya watu kuongeza ili asijitetee.
Yes.
Yaani kwa kiujumla akijiingia kusema kwamba anajitetea, anaweza asijitetee kulingana na watu ambao wameshikilia ule utetezi.
Yes.
Kwa hiyo mimi naweza kusema kitu kimoja, mechi zote najua zinajipanga kuelekea hiyo mechi. Yaani timu zote zinajipanga kuelekea kwenye hiyo mechi.
Yes.
Mechi itakuwa ni ngumu, mwenye kuchanga karata zake vizuri atafanikisha malengo yake.
Anaweza kafanikiwa.
Anaweza akafanikiwa.
Mtu yupi ambaye anakutia hofu pale Simba Sports Club ambaye pengine kama hatapata nafasi ya kucheza huenda akaisumbua Young Africans?
Pale wa kuisumbua Da Young Africans, naweza kusema ni kipa, kwa sababu anaweza kazuia kidogo ile michomo ya kina Aziz Ki isifike fike.
Huyu ni mtu ambaye unaona kwamba anaweza kaisumbua Young Africans.
Anaweza kaisumbua.
Yes.
Na ni washauri tu Simba kwa golikipa, wasimweke mzungu. Wasimweke mzungu. Wanaweza wakamweka hata yule Alisali mwaka, anaweza akasaidia. Lakini vinginevyo baba, pale kinaweza kuibuka kitu ambacho hakijawahi hata kutokea kwenye hizo mechi za nyuma.
Yes. Kihama kinaweza kikatoka.
Kihama kinaweza kikatokea kihama mpaka watu wakachanganyikiwa. Nakumbuka kwenye ile mechi iliyopita ile wamepigwa 5, jamaa aliniambia kwamba ndugu yangu unatupiga kama hautujui.
Yes.
Sasa hizi ni lawama hizi. Siku zote mimi naamini usipokubali kuliwa hauli. Uliwe kwanza ndipo ule.
Yes.
Sasa wewe unataka kuliwa tu bila, unataka ule tu bila kuliwa? Kwa sababu kuna maneno nimeyasikia ya kusema kwamba Yanga ametoka Mamelodi akiwa ametolewa kule, anadai haki, kipindi hicho amepanda basi. Bila kusahau kwamba na yeye anayeongea kusema kwamba Yanga amepanda basi na anakuja kudai haki, wakati huo yeye hata pakudai haki hapapo. Mmeshanielewa?
Yes.
Kwa hiyo advantage kubwa ipo kwa Yanga, sio Simba. Kwa hiyo Simba naweza kusema imepoteana, labda ijirudirudi kutetea yani kaposho kaendelee pale Msimbazi, maana vinginevyo ukifanya vibaya kaposho kanaweza kakapotea.
Sawa sawa. Kakapotea. Sawa sawa.
Kwa hiyo wajipange na sisi tunajipanga. Atakaye kuja kwa kusunuku na sisi tunasunuku, akija kwa kutuheshimu na sisi tunamheshimu vile vile.
Sawa sawa. Kwa hiyo tutegemee magoli mangapi? Jinsi ambavyo umeiona mechi hiyo kiujumla na namna ambavyo umejiandaa nyinyi kama mashabiki, unajua kwamba uwezo wa kupata matokeo makubwa upo mbele ya Simba Sports.
Mimi ni kwa uwezo wa kupata matokeo makubwa upo, kwa sababu Simba bwana siku zote ukianza kuwapiga mbili mbili, yani ukapiga la kwanza ukapiga la pili, pale inakuwa yani umeshawatoa kwenye mfumo. Yani Simba tu kiujumla hatakaji kuanza kufungwa.
Yes.
Yeye anataka aanze kufunga yeye, afu mengine yafuate.
Sawa sawa.
Ila mimi ninachojua pale Simba bwana, yani akishaanza kufungwa sio Chama, sio Ntibazoki za tiba asili, sijui sio Kanuti, unakuta na mafaulo na nyekundu ipo.
Yes.
Mimi nakuahidi hapa, yani kama mimi nitakuwa nimekosea kuahidi, nyekundu ipo.
Yes.
Yani kwa Simba nyekundu ipo.
Nyekundu hipo.
Akishaanza kufungwa nyekundu ipo. Kwa sababu atacheza mpira wa kutumia nguvu, wa kupaniki. Wanaweza kutupiga zile zile. Kumbe inabidi waingie kimchezo, wacheze mpira kwa kutulia ili maisha mengine yaendelee.
Yes. Sawa sawa. Kwa kumalizia, unawaambia nini mashabiki wa Young Africans ambao wanafuatilia sasa hivi?
Mashabiki wa Young Africans, ninachowaambia mimi siku hiyo, kama tunaenda kwenye vibanda umiza, tuandae juisi yetu ya parachichi, tunakamua kwa uzuri kabisa. Yani juisi inashuka. Sio unaenda na juisi sehemu mshabiki mwenzako anakupa juisi haishuki. Kwa sababu kuna siku nishawahi kufanya hivyo, tukaidiana na mwamba kwamba oya, ukipigwa goli na kuchukulia kinywaji. Kinywaji jamaa kikushuka mpaka maskani, alibeba kwenda nayo maskani. Kwa hiyo hadi siku zilizofuata ndo akaniambia bwana, leo ndo nakunywa.
Hadi siku ya pili.
Sasa hii inakuwa kidogo haiko poa. Kwa hiyo ninachowaambia mashabiki, tujae kwa wingi, tuisupport timu yetu, tumeipenda wenyewe, tunaishi nayo sisi wenyewe, maana sisi ndo wananchi kwanza.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa sababu mkiwa wananchi ni wengi, mwananchi mmoja huwezi ukaweka wananchi kwenye mwananchi mmoja.
Sawa sawa.
Huyu ni mnyama, tunaenda na mkuki wetu, tunaenda na stiki zetu za mishikaki, tunachoma kwa wingi, tunaianikia kwenye moto kuoka yani.
Sawa sawa.
Inakaa vizuri, inakauka mishikaki minne mitatu kama tulivyokaa hapa 4 2, mishikaki minne ni mingi, miwili ni midogo.
Tayari. Sawa sawa. Mtazamaji wa Hekima Online TV, kama ulivyoweza kutizama hapa, mashabiki wa Young Africans wakiwa na mbwembwe kweli kweli kuelekea katika mchezo huo wa siku ya Jumamosi pale jijini Dar es Salaam, Benjamin Mkapa, ndiko ambako dakika 90 zitaenda kuamua je, nini ambacho walimu wameweza kukiandaa zaidi hasa katika viwanja vya mazoezi. Tunaweza tukaona mchezo tofauti. Umesikia hapa tambo za mashabiki wa Young Africans. Hakuna ambaye amesema kwamba huenda likatokea goli moja. Wengi wanadai kwamba ni moja ya mechi ambayo itakuwa na matokeo makubwa kweli kweli. Sasa tunatoka huko kwa Young Africans, tunasogea huko kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambako tuko na wawakilishi wawili hapa wa Simba Sports Club. Bila shaka umewatazama, lakini kwa majina pia utakuja kuwasikia. Nianze hapa na Mwamba hapa, naona amekaa kwa kurelax. Bila shaka huyu ni mzee wa Simba wewe.
Yeah.
Huyu ni mzee wa Simba.
Sisi ndio binadamu ambaye rasmi tulioumbwa na Mungu.
Kwa majina bwana, kwa hao ambao hawa kufahamu.
Kwa majina naitwa King Laudi Mavugo, ni msemaji wa klabu ya Simba wilaya ya Mbinga, mkoa mzima wa Ruvuma.
Sawa sawa. Kuelekea katika mechi ya siku ya Jumamosi, umesikia hapa tambo za mashabiki wa Young Africans. Ni mechi ya aina gani nyinyi binafsi, japokuwa mnaingia mkiwa na kumbukumbu mbaya ya kupoteza 5-1 katika mchezo wa kwanza, yanaweza kajirudia ama kisasi kitalipwa siku ya Jumamosi?
Mechi ya Jumamosi itakuwa mechi nzuri ya upande mmoja, itakuwa mechi nzuri kwa upande wa Simba kwa sababu sisi kama Simba, kwanza niseme kwamba watani kama Yanga wana bahati kucheza na Simba kwa sababu Yanga watajivuna zaidi kuliko Simba kwa sababu Yanga wanasema kwamba tunakwenda kucheza na klabu ya 5 Afrika kwa ubora.
Yes.
Kwamba wao Yanga kwenye klabu 5 Afrika 10 bora wa Yanga haipo. Kwa hiyo unapopangiwa kucheza kwamba unacheza mechi hii na Simba Sports Club ambayo kiafrika kiubora yenyewe ni ya 5, alafu wewe haupo hata kwenye 10 bora, lazima ujisifu kwamba nashukuru Mungu leo nimekutana na Mavugo, tuko studio tunafanya jambo letu. Kwa hiyo Yanga pia watashukuru kwa jambo hilo, yani kwa namna hiyo kwamba leo tunacheza na mtu wa 5 Afrika kiubora katika soka la Afrika. Na mechi ya Jumapili itakuwa mechi ya Jumamosi itakuwa mechi rahisi kwa Simba kwa sababu unajua Yanga wao mpaka sasa hivi wamejiona ni wakubwa japokuwa ni watoto.
Jumamosi sasa. Yes.
Unajua mtoto akivaa suti ya baba hawi baba. Yani hata kama mimi mtoto wangu anavaa nguo ya Simba ya Mavugo, ila yeye atakuwa Mavugo, atakuwa mtoto wa Mavugo.
Mavugo.
Kwa hiyo kutoka kwenye utoto kuja kwenye ukubwa ni lazima umri na miaka iende ndipo uwe mkubwa. Kwa hiyo mechi ya Jumapili itakuwa rahisi kwa Simba kwa sababu Yanga wao wamejiona ni bora kuliko Simba. Yani wao wamejipa ubora, sio ni bora.
Yes.
Yani unajua kuna watu duniani wanajipa cheo kwamba mimi ni mkubwa wakati sio mkubwa, kwamba hata mimi Mavugo nipokaa hapa, hata nyumbani kule nyumbani kwangu mimi nimeondoka, mtoto wangu anakaa kwenye kiti akasema mimi ndo Mavugo, lakini ni mtoto wa Mavugo. Kwa hiyo Yanga wao wanasema ni bora, acha waseme, lakini wao sio bora. Kwa hiyo mechi ya Jumamosi itakwenda kuamuliwa kwa kipengele hicho, kwa sababu kuna watu wamejiona wao ni bora lakini sio bora.
Yes.
Kwa hiyo kitaenda mechi ya Jumamosi Yanga anakwenda kufungwa kwa sababu atakuja uwanjani, anakuja yeye kama kwamba tayari yani yuko active, yani yuko sawa, na idara ya ulinzi iko sawa, safu ya ushambuliaji iko sawa, yani kwamba Yanga nzima imekamilika. Kwa hiyo wao wataingia uwanjani na kusema Simba ina mapungufu. Sawa bwana. Kwa hiyo kitendo hicho ndicho kitakachofanya Yanga wafungwe haraka haraka, na mechi ya Jumamosi itakwenda kwa Simba tu, kwa sababu Simba wao wataingia uwanjani kama Yanga wanavyosema wao kwamba hawa hawana ubora.
Sawa.
Kwa hiyo sisi ambao hatuna ubora, sisi kama Simba tumesema kabisa, jamani, sisi hatuna ubora, sisi ni wagonjwa, njoeni. Kwa hiyo mechi ya Jumamosi inakwenda kwa jina la muuguzi anakufa, mgonjwa mzima. Yani mechi ya Jumamosi. Kwa sababu wao wanasema sisi Simba wagonjwa.
Kwa hiyo mgonjwa ni nani hapa? Mgonjwa ni nani?
Yani Yanga wanasema Simba ni wagonjwa. Yani Yanga wao wanasema Simba ni wagonjwa, mababu wamezeeka hawajui mpira na wanaumwa. Sababu kwamba wao ndio wazima. Sasa sisi kama Simba ni wagonjwa, kwa hiyo mechi ya Jumamosi sisi wagonjwa, sisi wagonjwa ndio tunaokuwa wazima, yule mzima muuguzi Yanga ndio mtu akufa. Yani kama umewahi kwenda wodini muuguzi anakufa anabaki mgonjwa. Ndio mechi ya Jumamosi. Kwa hiyo nawaambia wana Yanga, Jumamosi inachelewa kufika.
Sawa sawa.
Yani mechi kama ingekuwa leo usiku saa 4 usiku, saa 6 usiku, sisi tuko safi. Kwa hiyo Jumamosi nawaambia tena wa Yanga wajiandae kisaikolojia. Yani wajiandae kisaikolojia. Na wanasema forward magoli anafunga nani? Na waambie kabisa kwamba wamuuze Galaxy club bingwa alipigwa 6. Sawa bwana? Walisema Simba haina forward. Ndio klabu pekee ya bara Afrika kwenye klabu bingwa timu ambaye ina goli nyingi ni Simba Sports Club. Ina goli 7 taslim, yani toa ya kufunga na kufungana. Zinabaki 7 complete, ni klabu ya Simba pekee yake Afrika nzima. Nadhani hata kwenye UEFA Ulaya hamna, dunia nzima. Sawa bwana? Sasa Simba hakuna wafungaji, hakuna beki, sisi tumesema sawa. Naomba Yanga mje Jumamosi. Yani mvua ya magoli itakayonyesha pale, ile mvua ile. Kwa hiyo watu wa Yanga kile Jumamosi kazani kwa sababu magoli atakayefunga utamuona hapo hapo. Si atuwaambie leo ni nani. Sababu wao jamaa wana tabia ya kwenda wamesema mechi yao wamewachia wazee. Sababu yani wazee waloge yani. Haina shida kama wao wamewachia wazee.
Kwani Simba wana wazee?
Nani?
Simba.
Sisi Simba, sisi Simba tupei vijana wala wazee.
Au Simba amepewa vijana?
Sisi tumwachie Mungu.
Amepewa nani? Umechia Mungu.
Yani sisi Simba ni watu wa Mungu, tunamwamini Mungu aliumba vitu vyote.
Kwa hiyo tutegemee magoli mangapi?
Kwa magoli, yani idadi ya magoli nikisema magoli 4 itakuwa machache. Yani nikisema magoli 5 itakuwa machache. Watu wa Yanga wajiandae kuhesabu magoli. Nadhani hawatamaliza kuhesabu magoli, watakimbia mmoja baada ya mwingine. Na utaratibu wa mechi Simba na Yanga hizi, unajua utaratibu wake uko mzuri sana.
Yes.
Mtu anapokula za uso, yani jirani yake, unajua unapoona jirani yako anapigwa, afu inafuata zamu ya wewe, lazima ukimbie. Kwa hiyo ukumbini ataondoka mmoja baada ya mwingine. Mechi inaisha, tunabaki mashabiki wa Simba watupu, yani kwenye ukumbi. Kumbi zote wataumiza zote. Atabaki mashabiki wa Simba watupu.
Sawa sawa.
Na hii mechi inakwenda kuwa mechi bora kwa upande wa Simba. Na inakwenda kuwa mechi rahisi kwa upande wa Simba. Kwa kigezo nilicho nieleza kwamba wao wamejipa ukubwa wakati sio wakubwa.
Sawa sawa.
Yaani tabia kujieleza wewe ni baba wakati babako mnamuona yupo nje, anaweza nyumba bati, wewe uko barazani unasema mimi ndio baba wakati babako anajenga nyumba nje kwa nje, unamuona. Hii tabia sio nzuri. Kwa hiyo kwa kuwa wao wanajipa ukubwa lakini wao sio wakubwa. Kwa hiyo mechi ya Jumamosi Yanga anakwenda kuadhibiwa na kuhukumiwa kwa sababu ya Kama hilo.
Sawa sawa.
Unaona toka jana taharuki zimeanza. Mechi wamepeleka kwa wazee. Yanga wamewachia wazee. Wamewachia wazee, sasa waache wazee wale wale, waache wazee. Sisi tupo mazoezini, tunapiga mazoezi ya kisoka, tunapiga mazoezi ya mpira.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo Jumamosi ndio mechi.
Sawa sawa.
Nawaambia watani waje, tutawala vichwa mmoja baada ya mwingine.
Sawa, kwa kumalizia sasa, mtu gani ambaye pengine unawaza kwamba huyu kama Master Miguel Gamondi atampa nafasi huenda akaisumbua ngome ya Simba?
Nani Yanga? Yanga hata mashabiki waingie. Yaani mimi sina mtu kumwaza.
Kwa hiyo wote ni
Yaani Yanga kikosi kizima wajichague wenyewe. Wajichague wenyewe, yaani kibile kama Gamondi anajua mpira acheze namba 9. Kama beki acheze tu. Sisi tumkaribishe yeye.
Sawa sawa.
Yaani kama Gamondi anaweza mpira, achague namba 9 au acheze beki. Yaani aingie tu. Sisi ndio Simba.
Sawa sawa.
Yaani Simba mimi naiona. Kiwango cha Simba nakiona.
Sawa sawa.
Daraja la Kesu cha Chama namfahamu, Mwamba Lusaka. Kiwango cha Chama Afrika hamna. Brother. Yaani tosha akacheza Manchester Ulaya, acheze UEFA tena. Sio ligi ya Uingereza, kiwango cha Chama. Kibu Denis unamfahamu. Akiweka mpira kwenye mapaja, mzee wa kuficha mpira. Akiondoka spidi kama ndege angani.
Sawa sawa.
Penalty kama hazijafika 3 4.
Sawa bwana. Huyu ni King Lord Chimavugo, mtazamaji wa Hekima Online TV, ambaye amezungumza hapa kuelekea katika mchezo huo, na tambo umeziona zimekuwa nyingi kweli kweli kwa upande wa Simba na kwa upande wa Young Africans. Bado tunaye shabiki mmoja hapa wa klabu ya Simba Sports Club, naye pia asogee hapa aweze kuzungumza kile ambacho moja kwa moja binafsi wao wameweza kujiandaa hususan kuelekea katika mchezo huo wa siku ya Jumamosi. Kama mashabiki wa Yanga wamezungumza hivi. Wewe binafsi tambulisha kwa majina, nafikiri umesikia kile ambacho wamezungumza huko, na wewe pia ambayo binafsi unayo kuelekea katika mchezo huo kuitetea timu yako, kwa sababu mambo yamekuwa makubwa sana huko, watu wanne, watu wawili. Sasa nataka tuone mzani hapa, utalalia upande hupi, huku ama huku? Bila shaka huko tayari.
Naam.
Kwa majina?
Kwa jina naitwa Benedicto Makita Ndunguru, maarufu Chuma.
Yes. Maarufu Chuma.
Maarufu ni Chuma.
Hii mechi inaweza ikawa chuma sana hii.
Ndio.
Kuelekea katika mechi hiyo, nini ambacho unakiona hususan katika timu yako Simba Sports Club? Huenda kupata matokeo mbele ya Young Africans na matumaini ya ubingwa yakoje?
Timu yangu kupata matokeo mbele ya Yanga yapo, kwa sababu wanasema askari unapoenda kupigana vitani usiseme naenda kushindwa.
Yes.
Sema naenda kupigana vita ili nishinde.
Yes.
Mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo makosa ambayo tulikuwa tumeyafanya kipindi cha msimu uliopita, nadhani tutajirekebisha, tutakaa vizuri, tutaingia uwanjani tukicheza mpira.
Yes.
Ila tusiingie kwamba na matokeo, timu zote hizi mbili tusiingie na matokeo kwamba mimi naenda kumpiga fulani, naenda kukupiga wewe, hapana. Ile ni vita ya wanaume.
Sawa sawa.
Afrika, Tanzania, wote wanaiangalia hii mechi. Hii mechi hii itakuwa mechi ya kufa mtu. Na kama kocha atakuwa amekaa vizuri na vijana wake amewaandaa vizuri, najua tunaenda kupata matokeo. Mimi ni shabiki wa Simba kweli kweli. Ndio.
Kwa hiyo nini ambacho pengine unakiona kwa mwalimu Benchika aweze kukifanyia mabadiliko hususan kwenye kikosi cha Simba, kwa sababu tumeona performance ya timu imekosa urafiki kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa, tumeona ni moja ya timu ya tofauti, lakini kwenye mchezo dhidi ya EF tumeona ni moja ya mchezo ambao umekuwa tofauti kidogo kwenye performance. Je, mbele ya Young Africans nini ambacho wewe unakitazama kiongeze kwenye kikosi, ama wachezaji wao na mwamko au mabadiliko yafanyike ambao wapate nafasi ya kucheza?
Mabadiliko nadhani yatakuwepo. Kuna baadhi ya wachezaji wengine wanaweza wasianze na wengine wakaanza.
Wakaanza. Yes.
Benchi la ufundi ndio kioo cha timu.
Yeah.
Benchi la ufundi likikaa vizuri, timu inakaa vizuri. Benchi la ufundi likikaa vibaya, timu inakaa vibaya.
Vibaya. Yes.
Nadhani benchi la ufundi kwa saizi litakuwa limetengenezwa vizuri. Yale matatizo yale yalikuwa yanaonekana sio mechi ya Mashujaa, mechi sijui ya EF, yale yatarekebishwa. Tutaingia timu uwanjani tukiwa tumekaa vizuri na mambo yataendelea vizuri.
Yes. Sawa sawa. Kwa hiyo tutegemee ushindi.
Ndio. Ushindi upo.
Ngapi?
Hii ni mechi ya wanaume. Kwa sababu wanasema kumpiga mtu goli 5, hii ni kumuotea mtu. Maana ukija sawa kabisa.
Sasa wewe binafsi jinsi ambavyo unaona, tutegemee magoli mangapi?
Sasa mimi kuanzia goli 2, 3 kwenda mbele.
Goli 2, 3 kwenda mbele.
3 kwenda mbele. Ikiwezekana hata kama goli 1 sawa, ni goli.
Inawezekana.
Inawezekana.
Utarajii kupiga mtu goli 6, 5?
Ndio maana nimesema kwamba ukiingia kichwa kichwa unaweza kula hata 7. Kwa sababu wanakuambia katika dabi ya Yanga na Simba, timu ambayo ilifungwa magoli mengi mpaka sasa bado ni, yani ambayo Yanga ameshinda mara nyingi, lakini timu ambayo akikamatwa amepigwa anapigwa kweli ni Yanga peke yake.
Yes. Zile goli 6.
Goli 6, 5, 4, 6 ni kawaida.
Kwa Kwa hiyo tutegemee kuona haya yanajirudia pia, rekodi mpya.
Yanaweza kajirudia. Rekodi mpya inaweza kujirudia. Inaweza hata 8 kafika.
Sawa sawa.
Walipigwa 7, moja ilikataa ikawa 6. Katika sita zilikuwa 7. Wakashika mpira kwa pande, refa akasema basi tufute moja ibaki 6.
Sawa sawa. Hao ni mashabiki wa Simba Sports Club, namna ambavyo wameweza kuzungumza hapa. Nusu dakika Bwana King Lord Mavugo, ukiwa kama msemaji mkuu wa Simba Sports Club hususan katika wilaya ya Mbinga, je, nini ambacho wewe unataka kuwaambia mashabiki ambao hawajapata nafasi ya kuja hapa? Kiuchache tu.
Mashabiki wa Simba, washabiki wenzangu wa Simba kwanza wajiandae. Cha kujiandaa sisi kama ni wana harusi mechi Jumamosi, cha kufanya jezi za Simba wanunue kwa wingi, ambaye ana jezi avae jezi, ambaye anaye aifue ing'ae vizuri.
Yes.
Halafu unakuja kwa Mavugo unanunua mchele kabisa na nyama Jumamosi. Kabla jioni umepiga wali na nyama umeshiba vizuri. Tuende kibanda umiza tukachukua ushindi mbele ya Yanga. Yaani nawaambia kabisa Yanga sio chochote kwa Simba. Yanga mbele ya Simba ni timu ya kawaida sana.
Sawa sawa.
Sisi hawa ndio wazee wa kurekebisha tabia. Tulishawagonga 6 bila, tumewagonga 5 mara 3. Kwa hiyo sisi kuwafunga tena 6 bila tulikuwa tunarudia. Yaani Simba Jumamosi kitokea tunamgonga Yanga 7, hatuweki historia, yani tunarudia. Yani kwamba mechi ya Jumamosi wakilema wakipigwa 6 bila, yani marudio.
Yes.
Sio mara ya kwanza. Tukiwapiga 5 sio mara ya kwanza kama wao. Tutakuwa tunarudia awamu ya 4. Maana 5 5 wamegonga mara 3. 6 wamegonga 1. Japokuwa ilikuwa 7, moja ilikataa. Tuolefa akasema sio mbaya, mchezo usiharibike, tunafuta moja, zibaki 6 bila. Mnakubali 6 bila? Wakakubali 6 bila fresh. Mechi kaisha. Kwa hiyo mechi ya Jumamosi wana Simba tujiandae tu kwa furaha. Magoli atafunga nani? Sipangi kikosi. Kazi ya kupanga kikosi ni kazi ya mwalimu, benchi la fundi ndio jukumu lao. Sisi kama wasemaji kazi yetu tunamaliza kwenye media.
Sawa sawa.
Kwa hiyo washabiki wa Simba tuwe na furaha. Mechi ya Jumamosi inakwenda kuwa mechi rahisi kwa upande wa klabu ya Simba kwa sababu sisi Simba ndio askari. Yaani nawaambia watu wa Yanga wanasema Simba sio hajatulia hajatengamaa. Askari hata akilewa bia mpaka asubuhi, akiamka asubuhi asahau kushika bunduki blaza.
Sawa sawa.
Hasahau kumuua adui. Kwa hiyo sisi Simba ndio askari.
Kwa hiyo anakuwa fiti 100%.
Yani askari hata kama amekesha kwenye baa, amelala kwenye baa toka Jumamosi mpaka Jumapili. Ikifika asubuhi mwekee bunduki hapa anakulamba kichwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi kama Simba ni askari, Jumamosi kazi yetu ni kumuua Yanga, tushamaliza nao. Alafu Zambi Jumapili, Jumatatu tutamuona Mungu.
Sawa sawa. Kushukuru sana Bwana King Lord Mavugo kwa kuzungumza haya yote ambayo yanahusu klabu ya Simba Sports Club, na sisi tunasema kwamba tunashukuru kwa mchango wako pia kwa kile ambacho moja kwa moja umekiwakilisha hapa kwa mashabiki wengineo pia ambao wanafuatia kupitia Hekima Online TV. Na tukitoka huko kwa upande wa Simba Sports Club tumalize na King Mzamiru Yasin, kiungo punda bila shaka.
Kiungo punda, kiungo wa kasi.
Ila japokuwa wewe upo kwenye upande wa Yanga,
Mimi niko upande wa Yanga kutokana tu na mambo fulani.
lakini Mzamiru wa asilia yuko kwa upande wa Simba.
Unajua mtaa kuna muda wakikubali jina basi wanaweza kukubadilishia.
Sawa, kwa kumalizia nusu dakika, nini ambacho pengine una cha kuambia mashabiki?
Yeah, mimi kama ni afisa mhamasishaji wa timu ya Yanga au klabu ya Yanga Mbinga mjini na Mbinga vijijini, kwamba twende tukaangalie mchezo. Mchezo ni dakika 90, tukaushuhudie nani anaenda kuibuka kidedea, lakini tusiende na matokeo ndani ya uwanja, ndani ya vibanda umiza kwamba nani atapata matokeo. Hapana, twende tukaangalie mpira, hata kama tusipowapiga goli 5 sawa, kikubwa tukapate ushindi. Unajua sio kila timu utaifunga goli 5, 6, 7. Mwingine utamfunga moja, utamfunga mbili, utapata point 3. Kwa hiyo mimi naamini mashabiki twende uwanjani kwa wingi, twende vibanda umiza kwa wingi.
Sawa sawa.
Haya maneno aliyoongea King Lodi Mavugo, mimi naona hata kwenye kanga anakuwepo. Kwa hiyo kuongea sana sio ndo kupata ushindi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi naamini twende uwanjani, ushindi upo, pointi 3 zipo kwa kwetu.
Sawa sawa.
Tunaenda kuchukua ubingwa. Hakuna wa kutuzuia kwenye ubingwa wa NBC Premier League.
Sawa.
Ukiangalia hata Simba mwenyewe tayari ameshapoteza kombe la saizi inaitwa CRDB Federation, tayari ameshafeli.
Yes.
Kwa hiyo anang'ang'ania huko na yeye apate, lakini mimi namwambia safari atatoka Kapa kama alivyotoka Kapa msimu uliopita.
Sawa.
Amepata tu ngao ya jamii, basi Mungu amemsaidia, lakini vinginevyo bado hawezi. Ana timu ndogo, timu ambayo haina uwezo wa kucompete na Yanga. Kwa hiyo wana Yanga, twende tukaangalie mpira. Naamini tunaenda kuibuka na pointi 3 na maisha mengine ya soka yanaendelea.
Sawa sawa. Asante pia kwa Mzamiru Yasin kwa kuwakilisha kwa kile ambacho moja kwa moja sisi tunakizungumza hapa kupitia Hekima Online TV, kwa hayo yote ambayo moja kwa moja tuko tukizungumza hapo. Unahitaji kuzungumza neno?
Na neno
Ndio. Kwa sekunde 10.
sekunde 10.
Aisee, mimi nishukuru sana kwa hizo sekunde kwamba mashabiki wa Yanga wote kindakindaki, jezi za kutosha, vibe la kutosha, kwenye vibanda usikae kinyonge, yani kama umeenda sehemu unaenda kuhukumiwa hakuna.
Sawa sawa.
Yani hapa kiujumla tunasema tu wameyatimba.
Sawa.
Nimemaliza.
Sawa sawa. Hao ni mashabiki wa Yanga wakimaliza hivyo, na sisi tunasema kwamba shukran kwa kile ambacho moja kwa moja kimeendelea kufanyika hapa hususan kupitia Hekima Online TV. Tunafikia tamati juu ya kuzungumzia kuelekea katika mchezo wa siku ya Jumamosi kati ya wenyeji Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Na jana bwana, ligi kuu ya soka Tanzania bara iliweza kuendelea pia katika michezo michache pia ambayo iliweza kupigwa, ambako Geita Gold wao walikuwa wanakaribisha Tanzania Prison na mchezo huu ukamalizika kwa sare ya 0-0, wakati Tabora United wao walikuwa wakikipiga dhidi ya Kagera Sugar. Mchezo huu ukamalizika kwa Kagera Sugar kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Wakati mwingine Namungo wao pia walishinda bao 1-0 dhidi ya Coastal Union Gospel Wakaya. Azam FC wanalambalamba kutoka nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, wao walikuwa wanakaribisha Mashujaa kutoka kule mkoani Kigoma. Almanusra waonyeshe Mashujaa pale jijini Dar es Salaam. Mambo yakawa tofauti, mchezo ukamalizika kwa suluhu ya 0-0. Muda sio punde Endo Matambi atakuja hapa kwa ajili ya kukujuza kile ambacho moja kwa moja kimeweza kujiri hususan ndani ya mkoa wa Ruvuma kiujumla, hususan katika ligi mbalimbali ambazo zinaendelea. Tunafahamu wilaya Mbinga pia kuna baadhi ya ligi ambazo zinaendelea, Nyasa pia kuna baadhi ya vitu ambavyo moja kwa moja vinaendelea kwa kiasi kikubwa, na sisi tunakaa hapa kwa ajili ya kuweza kukujuza kile ambacho moja kwa moja kimeweza kujiri. Bila shaka Andrew Matambi yuko fit hapa kutujuza kile ambacho kimeweza kujiri ndani ya mkoa wa Ruvuma kiuchache zaidi. Yeah.
Kubwa kwa mkoani Ruvuma ni michezo mbalimbali ambayo inaendelea kutimua vumbi. Ukizingatia tuangazie michuano ya Faru Cup ambayo inaendelea kutimua vumbi hapa wilayani Mbinga, na ni hatua ya robo finali kwa mkondo wa pili, kwa maana michezo ya marejeano. Jana kulikuwa kuna mchezo mmoja katika uwanja wa CCM wilaya Mbinga, mchezo ambao ulikuwa unakutanisha vijana wa Bethlehem FC dhidi ya Malaika Uvikambi.
Yes.
Na kumbuka tu mchezo wa kwanza Bethlehem FC aliweza kuibuka na ushindi wa goli 7-1. Na jana Uvikambi ameweza kupoteza tena kwa idadi ya goli 5-2.
Sawa sawa.
Kufanya jumla ya michezo miwili wameruhusu goli 12, lakini wao wakiwa wamefunga magoli 3. Kwa Bethlehem FC inakuwa ni timu ya tatu, inakuwa ni timu ya pili kufuzu kwenda kwenye hatua ya nusu fainali baada ya Mbambi FC kuwafunga au kuwaondosha Mataro FC kwa jumla ya goli 5-1.
Sawa. Sawa sawa.
Lakini leo kuna mchezo, leo ni mchezo wa dabi kwenye michuano ya Faru Cup hapa wilayani Mbinga. Ni mchezo ambao unakwenda kuwakutanisha vijana wa Masumuni FC kutoka kata Masumuni dhidi ya vijana wa Bafana Bafana FC. Hawa kama South Africa wana Masandawana. Kwa hiyo ni dabi hii. Bafana Bafana FC ni timu ambayo inatoka kata Masumuni, kwa wanakwenda kukutana, na kama ambavyo unafahamu moja ya mechi kubwa kwenye michuano hii ya hatua ya robo finali ni mechi ya Masumuni FC dhidi ya Bafana Bafana. Kumbuka tu mechi ya kwanza, kwa maana kwenye mkondo wa kwanza robo finali, Masumuni FC alikuwa ni mwenyeji, alikuwa anamkaribisha Bafana Bafana, mechi ambayo ilitamatika kwa sare ya goli 2-2.
Sawa sawa.
Lakini leo Bafana Bafana anaenda kuwa ni mwenyeji wa mchezo dhidi ya Masumuni. Kumbuka tu mmoja ya vikosi ambavyo vimesheheni nyota kadha wa kadha kutoka kwenye ligi tofauti.
Sawa.
Tunazungumza Agatoni Mapunda ambaye amecheza Premier League akiwa na Njombe Mji FC, lakini unamzungumza Brighton Ndunguru almaarufu kama Sapandera, ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza ligi daraja la kwanza Tanzania bara akiwa na JKT Mlale. Lakini unamzungumza Ludovic Komba, ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza ligi daraja la pili Tanzania bara akiwa na kikosi cha Lipuli.
Sawa.
Lakini unamzungumza Chekibale, ni miongoni mwa wachezaji ambao wametoka kucheza ligi daraja la pili Tanzania bara msimu ambao umemalizika tayari akiwa na kikosi cha Korosho Tunduru. Kwa hao nyota wote utakwenda kuwaona leo kwenye mchezo huu wa dabi. Ni dabi ya kata ya Masumuni hii ni moja ya dabi ambayo imeteka hisia.
Sawa. Kwingineko?
Leo nilikuwa napita pita mjini wakati nakuja hapa studio, eka eka zimeanza huko uwanjani. Hata maandalizi ya pichi leo imekuwa tofauti na mechi zingine zote.
Sawa sawa.
Lakini tukiachana na michuano hii ya Faru Cup, kwa maana hapa wilayani Mbinga, basi tusalie hapa hapa wilayani Mbinga tukaangazie michezo ya Referee Super Cup ambayo inapigwa katika uwanja wa shule ya msingi Ndembo, kijiji cha Ndembo.
Jana kulikuwa kuna mchezo mmoja, mchezo ambao ulikuwa unawakutanisha Mji Mwema FC kutoka kata ya Masumuni, kwa maana hapa halmashauri ya Mbinga mji, dhidi ya Mapipi FC kutoka kata ya Linda huko. Na mchezo ulitamatika kwa Mji Mwema FC kutoka hapa mjini, walionyesha mjini wao kwamba ni vijana wa mjini, waliibuka na ushindi wa goli 1-0. Lakini kwa leo kuna mchezo mmoja kwenye michuano ya Referee Super Cup. Mchezo wa leo ambao utakwenda kuwakutanisha Mkoa FC kutoka pale Ndembo, pembezoni kidogo na kijiji cha Ndembo, dhidi ya Lipumba FC kutoka Lipumba. Kwa ni mchezo ambao unakwenda kupigwa majira ya saa 10 katika uwanja wa shule ya msingi Ndembo. Lakini tukiachana na michuano hii ya Referee Super Cup na michuano hii bwana Johnson, ni michuano ambayo imeanzishwa na chama cha waamuzi wilaya Mbinga, maana chama cha marefari wilaya Mbinga Flat Mbinga ndio ambao wanaisimamia hiyo. Lakini tukiachana na michuano hii ya Referee Super Cup, basi tukaangazia michuano ya Faru Cup ambayo imeanza kutimua vumbi wilayani Nyasa, na michuano hii inafanyika katika uwanja wa polisi Mbamba Bay au katika mji wa Mbamba Bay. Sasa kwenye jana imeanza rasmi, na jana ndio ilikuwa ufunguzi wa michuano hii ya Faru Cup pale wilayani Nyasa. Na mechi ya ufunguzi ilikuwa inawakutanisha Marine FC dhidi ya Hundu FC. Mchezo ambao ulitamatika kwa wenyeji Marine FC kuibuka na ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Hundu FC. Kwa ni mechi ya ufunguzi hiyo Faru Cup pale wilayani Nyasa. Lakini leo kuna mchezo mmoja pia utaendelea, utapigwa katika dimba la polisi pale Mbamba Bay wilayani Nyasa. Mchezo wa leo mwenyeji atakuwa ni Muharo FC kutoka Kilosa dhidi ya Liver FC kutoka pale pale Mbamba Bay. Kwa hiyo hii ni michezo ya leo ambayo inakwenda kupigwa pale Mbamba Bay kwa wilaya ya Nyasa.
Sawa.
Lakini tukihama hapo twende tu katika manispaa ya Songea mjini ambako tutakwenda kuangalia maandalizi ya Tutes Hub ambao wao tunavyozungumza hivi sasa wako njiani, wanatoka katika manispaa ya Songea mjini wanaelekea katika wilaya ya Tunduru kwenda kucheza michezo miwili ya kirafiki. Mchezo wa kwanza watacheza na Poja, lakini mchezo utakaofuata basi kesho tutatoa taarifa hizo.
Sawa sawa.
Bwana Dembele, mimi natoka kwenye viwanja vya mkoa wa Ruvuma kwa mtindo huo.
Sawa. Huyu ni
Lakini nimeona dabi watu wapo, sijasikia ile vibe za nyimbo zao.
Zitasikika hapo mwishoni. Sawa. Huyu ni Andrew Matambi akimaliza hivyo taarifa za mkoa wa Ruvuma ambazo umezisikia hapa, ligi mbalimbali, michezo ya kirafiki, pia taarifa mbalimbali kutoka hapa mkoani Ruvuma kupitia hapa Hekima Online TV, jinsi ambavyo unafurahi kile ambacho kinaendelea hapa studio. Na sasa tuangazie machache ambayo tunayo huko barani Ulaya kwa kile ambacho kiliweza kujiri siku ya hapo jana, na kubwa zaidi ni kuhusiana na michezo ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Na jana ulikuwa ni usiku wa ligi ya mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League, ambako Manchester City walikuwa wakiwakaribisha Real Madrid, na mchezo huo mchezo ukamalizika kwa sare ya bao 1-1. Mikwaju ya penalti inamuondoa Pep Guardiola kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Mchezo wa kwanza ulimalizika 3-3 kule Spain, England 1-1. Mikwaju ya penalti kama tunavyosema haina mwenyewe imemuondosha Manchester City, bingwa mtetezi wa ligi ya mabingwa barani Ulaya. Tuanzie hapa. Je, Real Madrid ameenda na nyakati ama mapungufu ambayo nayo Manchester City?
Ya, ilikuwa ni mechi nzuri, ni mechi kubwa kwenye kuitazama, kwa maana kuanzia kwenye ubora wa vikosi, lakini madaraja ya wachezaji walionao, lakini nguvu ya benchi la ufundi, kwa maana mabenchi yote mawili. Kwa maana ukiwacheki wenyeji, kwa maana Man City wako chini ya Pep Guardiola, mmoja ya makocha ambao wamekuwa na uzoefu mkubwa sana kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Ulaya, maana kama akiwa na FC Barcelona kwa mafanikio makubwa, lakini akawa na Bayern Munich amepita pale, then yuko Man City. Lakini kwa upande wa Real Madrid, maana kunazungumza Carlo Ancelotti, mmoja ya makocha ambao pia na wao wana mafanikio makubwa, kapita nani Chelsea, kuna nyakati alikwenda pale Paris Saint-Germain kwa maana PSG.
Yes.
Sasa ukiutazama namna ambavyo wanacheza, Madrid walikuwa wanacheza kikubwa zaidi. Walicheza kikubwa zaidi na walikuwa wanajua nini ambacho wanakitafuta. Na ni kosa ambalo Man City wamehukumiwa kama kwenye msimu ambao walitolewa tena na Madrid kama unakumbuka. Walichokifanya ukiangalia kwenye mpira, ndio maana tunasema mpira una matokeo ya kikatili. Man City alifanya kila kitu kwenye ule mchezo wa jana. Yaani yeye ndio alikuwa anamuona huyu alikuwa anastahili kuwa mshindi kwa takwimu za mchezo, lakini kwenye takwimu nani anafuzu, Madrid alikwenda kuiamua mechi kwa sababu Madrid alicheza kikubwa.
Yes.
Madrid alipata goli dakika ya 12 ya mchezo. Kwa kalilinda lile goli mpaka dakika ya 64. Man City anakuja kuchomoa lile goli kwa kupitia Kevin, kwa maana Kevin, yes, dakika 60. Kwa unaweza kaona ni namna gani ule mchezo wa kwanza Madrid alianza kupata goli, Man City ilimchukua dakika 56 kama unakumbuka kwenye kurudisha lile goli, lakini Kwa maana yake ni nini? Maana yake anakuambia kama Madrid ana uwezo kukufunga goli, maana yake ana uwezo wa kukuzuia usimfunge kwa wakati sahihi.
Dakika ya 76 ilikuwa.
Ilikuwa dakika 76.
Yes.
Kwa unaweza ukaona ukitoa dakika ulizofunga goli na dakika ambazo kuja kurudisha ni takriban kama dakika 64 zilitumika. Kwa maana yake Madrid akikufunga ana uwezo mzuri sana kwenye kujilinda, yani kuto kumfikia golikipa wao. Na ndio kitu ambacho kimetokea jana.
Yes.
Lakini nafasi nyingi sana ambazo walitengeneza Man City walishindwa kuzitumia.
Sawa sawa.
Na Man City kuna nyakati ambazo niliona Man City walibadilika na naona kabisa hawa walikuwa wanahitaji mechi ni kuanzia ile dakika ya 70 ya kipindi cha pili. Unaona hawa Man City kuna kitu wanakitafuta, lakini bahati haikuwa yao. Kwenye changamoto ya kuja penalty ndio ile tunasema penalty zina mwenyewe, lakini binafsi wanaamini penalty pia ni utaalamu, kwa sababu penalty zinafundishwa namna ya kupiga, wanafanya training kabisa, maana kuna session kabisa kupiga penalty na magolikipa wanafanya training kwa ajili ya kudaka penalty. Kwa hiyo nafikiri tu ni siku mbaya kazini kwa Manchester City, lakini ilikuwa ni siku nzuri zaidi kwa upande wa Real Madrid.
Sawa.
Yes, kwa naweza kusema ni pigo hilo, ni anguko kwa vilabu vya Uingereza, vyote vimeweza kuondolewa, lakini kwa Madrid nadhani wao wanacheza kikubwa zaidi. Kwa nafikiri utawapongeza Real Madrid namna ambavyo wamecheza, namna ambavyo wamekwenda kufuzu kwenye hatua hii kutoka kwenye robo finali kwenda kwenye nusu finali.
Sawa. Mchezo mwingine ni Arsenal dhidi ya Bayern Munich. Bayern mchezo wa kwanza ulimalizika kwa sare ya mabao 2-2. Jana akiwa nyumbani anapata ushindi wa bao 1-0 mbele ya Arsenal the Gunners. Na Bayern anasonga kwenye hatua inayofuata. Na tayari Ujerumani umepeleka timu mbili katika hatua hiyo. Je, ni mafanikio kwa upande wa Ujerumani?
Yes, kwa Ujerumani mafanikio, kwa sababu kupeleka timu mbili kwenye hatua ya nusu finali ni mafanikio makubwa, kwa sababu hakuna taifa ambalo limefanya hivyo. Sasa wao wamefanya hivyo, kwa ni mafanikio, kwa maana Bayern Munich wamekwenda hatua ya nusu finali, lakini tunazungumza Borussia Dortmund wamekwenda hatua ya nusu finali. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa. Lakini pia ukiangalia namna ambavyo wamecheza, Bayern wamecheza kikubwa kama ambavyo wamecheza Madrid. Yaani alichokifanya Madrid ndio alichokifanya Bayern. Na next time tulikuwa wakati uliopita tulizungumza hapa. Tulisema licha ya Arsenal kuwa bora sana kwenye ligi yake ya ndani, lakini kuna kitu ambacho wanakikosa kwenye michuano mikubwa ya UEFA. Na Arsenal amekuwa na nyakati ngumu anapokutana na Bayern Munich. Ni mara nyingi anapokutana na Bayern Munich anakuwa anaondolewa kwenye mashindano.
Sawa sawa.
Kwa ukiangalia namna ambavyo jana wamecheza, Arsenal waliachiwa kudonate game kwenye kila kitu wanachotaka kufanya wao, lakini hawakuruhusiwa kumfikia golikipa wao, kwa maana golikipa Bayern Munich. Lakini kosa moja tu alilofanya Bayern nani Arsenal the Gunners washika bunduki hawa, ndio nafasi ambayo wamekwenda kuitumia vijana hawa nani wa Bayern Munich.
Wa Bayern.
Ukiangalia ile goli wakati inafungwa, maana yake eneo la setup ya ulinzi, mtu ambaye alikosea na kwenda kufanya marking, yani alikabia macho ni Martinelli, na ndio kosa lilitokea pale kwake. Kosa moja ambalo alikabia macho, mtu kampita, kakaenda kufunga free header kabisa ile, ambapo hata bwana Johnson huwezi kukosa goli kama lile.
Sawa. Kwa hiyo bila shaka matumaini ya Thomas Tuchel kwenye kikosi cha Bayern Munich huenda yakafufuka kuendelea kusalia hapo kama atafika mbali, maana nusu fainali atacheza dhidi ya Real Madrid. Wakati huo vijana wa Dortmund watakipiga dhidi ya Paris Saint-Germain.
Matumaini ya Thomas Tuchel kwa maana kocha Bayern Munich yanaweza karejea, kwa sababu hii mimi nilikuwa naitazama kama ni mechi yake ya mwisho. Yaani kama ilikuwa ni chance yake kwamba ukipoteza inawezekana kibarua chako kikawa hatarini kwenye kuondoka pale, kwa maana pale Bundesliga. Lakini kwa matokeo ambayo ameyapata jana, nafikiri bado ana nafasi ya kuendelea kuishi pale, kwa maana kwenye viunga vile vya Bayern, licha kwamba wameshaanza mchakato wa kumtafuta mwalimu mpya, lakini nampa ahueni ya kupumua kuona nini anakwenda kukifanya au kubadili mawazo ya waajiri wake kwamba unastahili kuendelea kuwepo.
Yes.
Na Bayern wamepitia kipindi kigumu, kwa sababu tunazungumza sasa, maana tayari wameshapoteza ubingwa wa Bundesliga ambao tayari ameshatoa kwa maana Bayer Leverkusen akiwa na idadi ya mechi 5 mkononi, lakini Bayern amepoteza.
Yes.
Lakini ukiangalia ile michuano ya FA pale kwa maana FDF Pokal ile, si ndivyo? Kule pia amepoteza Bayern. Kwa moja kombe ambalo pekee analitazama Bayern Munich ni kombe ile la nani la kabingwa barani Ulaya, kwa maana UEFA Champions League. Kwa hiyo nafikiri ni sehemu sahihi ya wao kuweza kujisahisha na kuonyesha kwamba huku tuliteleza, lakini hatuwezi tukateleza sehemu zote. Kwa hiyo ukiangalia washindani ambao wamebaki, nilikuwa nawatazama kama Arsenal wanaweza ka challenge, nilikuwa nawatazama kama Man City wanaweza ka challenge kwa kiasi kubwa. Lakini nikiangalia mechi ambayo tutakwenda kukutana nayo kwenye hatua nusu finali, Bayern dhidi ya Madrid, moja ya mechi kubwa sana ulimwenguni. Kwa sababu hivi vilabu vina historia kubwa sana kwenye michuano hii ya UEFA. Lakini ukiangalia Madrid haiko vizuri sana kwenye nyakati hizi. Ni sawa sana yeye Bayern ambaye haiko vizuri sana kwenye nyakati hizi.
Sawa.
Kwa hiyo zinakwenda kukutana na timu ambazo bado hazijaseto vizuri. Ukiangalia Madrid wana shida kwenye eneo la ulinzi, Ukiwatazama Bayern wana shida kwenye eneo la ulinzi, na ndio maana mara nyingi unaweza kumwona Thomas Tuchel kama vile anabadilika badilika. Kuna wakati hana machaguo sahihi kwamba ni nani anakwenda kwa kwenye first 11 kwenye eneo langu la ulinzi, au nianze na De Ligt au nianze na kuna wachezaji ambao hani bado hajiamini. Kwa utakuta leo anacheza huyu, kesho anacheza huyu.
Sawa.
Kwa hiyo nafikiri hiyo ni kutokana nini, bado hawajawa fiti kwenye eneo lao la ulinzi. Kwa hiyo nafikiri ni mechi ambayo itategemea uwezo mzuri wa washambuliaji. Atakayefunga magoli mengi zaidi ya mwenzake au atakayefunga goli na kuweza kulinda vizuri, basi ninaamini mtu yote anaweza kaenda kwenye hatua ya nusu finali. Hao wote ni wakubwa lakini Madrid ana ukubwa wake.
Ya kwenda fainali sasa. Kutoka
Yaani hao wote ni wakubwa, lakini Madrid ana ukubwa wake kwenye michuano ya UEFA na hasa wakifika stage kama hii ya mtoano.
Sawa. Sawa. Haya ni kuhusiana na michezo ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League, ambako siku ya leo kuna michezo pia ambayo inapigwa hususan katika Europa League. Leo ni Alhamisi. Alhamisi ambayo kama timu yako hujaisikia siku hapo jana bwana, basi unaangukia kwenye siku kama ya leo.
Jana juzi ya leo.
Sasa Liverpool bwana watakuwa ugenini kukipiga dhidi ya Atalanta. Mchezo wa kwanza walipoteza 3-0 wakiwa nyumbani. Unaona nafasi ya Liverpool kusonga mbele?
Nafasi yao ni ngumu. Nafasi ni ngumu kwa sababu kuruhusu goli 3 nyumbani, licha ya kwamba sasa bara la Ulaya hawana goli la ugenini.
Yes.
Lakini kuruhusu goli 3 ilikuwa ni pigo kubwa sana kwa Liverpool. Maana yake wana kazi ya ziada kwenda kushinda goli 4-0 ili wao wafanye nini?
Kusonga.
Waende. Yes. Kwa maana yake ni mechi ngumu, ni mechi mpya, lakini kwenye football mpira una maajabu yake. Na kwenye mpira hakuna linaloshindikana. Kwamba umepigwa 3 huku unaweza kwenda kushinda 4 kwa mwenzio.
Sawa sawa.
Tulishuhudia River misimu kadhaa iliyopita walifungwa goli 3 na FC Barcelona pale Spain. Lakini mechi ya marejeano pale Anfield Liverpool walishinda goli 4 kama unakumbuka. Ilikuwa walishinda goli 5-1 kama unakumbuka. Kwa hiyo matokeo yanaweza kubadilika kutokana na wewe namna ambavyo umejiandaa. Kwa hiyo inategemea na Liverpool wamejiandaa vipi kuelekea mchezo wa leo. Na Liverpool wamekuwa na nyakati ngumu, ni moja ya timu ambayo inacheza vizuri sana. Lakini moja eneo ambalo linawaangusha ni eneo la ushambuliaji, kwa sababu wanaweza kutengeneza nafasi clear chance 9 wasiitumie hata moja. Hiyo imetokea kwenye ligi kuu, wamepoteza michezo ya ligi kuu michezo isiyopungua 3, lakini wamepoteza mchezo wa Europa League kwa maana mmoja dhidi ya Atalanta. Kwa hiyo anakwenda kwenye mchezo wake wa 5. Kama leo hatapata matokeo, maana itakuwa ni historia nyingine mbaya kwa Liverpool kucheza michezo 5 mfululizo pasipo kupata ushindi. Kwa hiyo nafikiri Jurgen Klopp na vijana wake akina Mohamed Mo Salah, Nunez, akina Diogo Jota, akina Luis Diaz watakuwa wanaliona hilo kwa kuona namna gani wanakwenda kupata matokeo kwenye mchezo wa leo, lakini matokeo yawe rafiki zaidi kama wanahitaji kusonga mbele.
Sawa.
Lakini pia wanaweza katuliza akili namna gani wanaweza kuja kutetea makombe kushindania makombe ambayo bado yanasalia.
Sawa.
Hili bado wana nafasi na haya mengine kama ligi kuu hapo ambako wana nafasi. Kwa lazima ubalance nguvu yako namna ya kuweza kupambana ili kuhakikisha kwamba unamaliza msimu unaondoka na chochote kitu.
Sawa. Mchezo mwingine?
Na ndio msimu wa mwisho wa Jurgen Klopp, kama unakumbuka, kashaaga tayari.
Yes. Michezo mingine pia ambayo itapigwa siku ya hii leo ni Marseille dhidi ya Benfica saa 4 kamili usiku. Mchezo wa kwanza Benfica akishinda 2-1 akiwa nyumbani, leo yuko ugenini. AS Roma dhidi ya AC Milan, na Roma alishinda mchezo wa kwanza bao 1-0 akiwa ugenini, leo yuko nyumbani. Wakati huo West Ham United dhidi ya Bayer Leverkusen, mchezo wa kwanza Bayer Leverkusen alishinda 2-0 akiwa nyumbani. Leo hii yuko pale England. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea katika michuano hii ya Europa League ambayo inaendelea kutimua vumbi siku ya hii leo majira ya saa 4 kamili usiku. Mpaka kufikia hapa sisi tunasema hatuna la ziada. Ulikuwa nami Johnson Dembele, Andrew Matambe pia amesikika hapa. Lakini Juhudi Kihaga ambaye amehakikisha mambo yamekaa sawa kabisa kwa kile ambacho wewe umeweza kukitazama hapa kupitia Hekima Online TV. Kwa hiyo mwalike na mwenzie pia mwambie mambo yapo huko Hekima Online TV. Lakini asante pia kwa mashabiki wa Simba Sports Club ambao tuko na hawa hapa. Lakini asante pia kwa mashabiki wa Young Africans ambao nao walikuwa hapa. Umesikia tambo zao kuelekea mchezo wa siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi bwana ni moja ya siku nzuri sana. Utashuhudia mchezo wa fainali wa kati ya Manchester City dhidi ya Chelsea, lakini pia utashuhudia michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, National Al dhidi ya TP Mazembe. Utashuhudia pia mchezo kati ya Mamelodi Sundowns dhidi ya Esperance de Tunis. Kwa hiyo ni moja siku ambayo kuna matukio mengi ambayo yatatokea siku hiyo.
Tunasema ni siku ya burudani kwa wadau wa michezo.
Yes. Sawa, hii itakuwa ni siku ya burudani.
Ni sherehe hiyo.
Kesho nayo ni siku tutakuwa hapa.
Lakini haya mambo yote na michezo yote tutakuja kutazama hapa One Pacific Park, ambapo kwenye big screen.
Sawa sawa.
Yeah.
Tutakuja hapa kutazama kile ambacho moja kwa moja kitakuwa kinaendelea. Sawa, kesho nayo ni siku, tutarudi hapa kwa ajili ya kuzungumza yale yote ambayo moja kwa moja yatakuwa yameweza kuchomoza katika habari za kimichezo kitaifa na kimataifa.
One Pacific Park. Hapa ndipo mahala sahihi pa kuondoa stress zako. Wamekusogezea huduma mbalimbali zenye kiwango cha kimataifa. Hapa utajipatia chakula, vinywaji vikali na vinywaji baridi. Wamekusogezea duka la nguo ambalo limesheheni nguo za kisasa kabisa, nguo za wanaume na wanawake, bila kusahau watoto. Kuna viatu vya kisasa kabisa vya kiume, vya kike, bila kusahau watoto. Pia wanawake hamjasahaulika, amewawekea saluni ya kisasa kabisa ambayo ina kiwango cha kimataifa. Hapo utakutana na wabobevu wa hizo shughuli kama vile kupamba maharusi, kuosha na kunyosha nywele, bila kusahau kufanya scrub na mengine mengi. Vile vile One Pacific Park wanao ukumbi wa kisasa kabisa wenye viwango vya kimataifa kwa ajili ya shughuli mbalimbali kama vile mikutano, harusi, makongamano na mengine mengi. Usisahau wanapatikana Mbinga mjini. Unaweza kuwasiliana nao kwa namba zifuatazo: 0762895853 au 0652112220. Nyote mnakaribishwa.